Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi thumma amma ba'du. Qala Abu Hatim, mwanachuoni huyu Abu Hatim anatuambia alhasadu awwalu dhanbin usiya Allah azza wa jalla fil ardi wa fi samai. Mwanachuoni huyu anatuambia hasadi ndio dhambi la kwanza ambalo kwamba Allah azza wa jalla aliasiwa, Allah azza wa jalla alikosewa, dhambi hili la hasadi. Na hasadi ni kutamani neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla amemneemesha ndugu yako. Wangapi wangapi ambao kwamba wana vifundo ndani ya roho zao, wakisikia fulani katajwa vizuri, lakini anambia fulani nyinyi hamumjui, ni vikanzu vikanzu tu, ni vihijabu vihijabu tu, ni vigari vigari tu, lakini huyu jamaa ana roho mbaya. Lakini si kwa roho mbaya, ni yeye mwenyewe ile neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla kamneemesha anaichukia, anachukia. Kwa nini huyu tu, kila siku ni huyu tu? Allah azza wa jalla anatuambia am yahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadli. Je, binadamu inakuwaje wahusudiane kwa neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla ameneemesha watu wengine? Na usisahau ndugu yangu, acha roho mbaya, hasadi. Kuna vitu ambavyo kwamba Allah azza wa jalla amekuneemesha, hajamneemesha mwenzako. Pengine wewe Allah akakujalia wewe ni mzungumzaji mzuri, sema alhamdulillah. Pengine Allah azza wa jalla kakuneemesha uko na pesa nzuri, sema alhamdulillah. Pengine Allah azza wa jalla kakuneemesha uko na watoto wazuri, uko na mke mzuri. Ya nini umfanye mwenzako ubaya wa hasadi? Subhanallah. Na wengine wanafikia hadi mmoja pengine ana haja yake, akiulizwa kumuhusu ambia yule bwana ni hivi hivi tu, huyo hana maana hata senti mbili. Ndugu zangu, wanazuoni wametutahadharisha na jambo la hasadi. Hebu tuache hasadi, hebu tupendane, hebu tupendane mazuri. Ukisikia mwenzao katajwa, basi mstiri, mweleze vile alivyo, usije ukaongeza chumvi na masala ili uonekane ndo mzuri. Shekhe, wa min sharri hasidin idha hasad, na tunajilinda na shari ya hasidi pindi atakapohusudu. Na hasadi sio jambo zuri, maana yake wewe unabishana na Allah, unapigana Allah, unafanya maana yako unamwambia Allah, kwa nini umempatia yule na mimi hujanipa mimi? Ibadallah, tumcheni Allah na tuache jambo la hasad. Alhasad madhmumun, hasadi sio nzuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.